Nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za tech kutoka hapa ili uendelee kuelimika huko uliko. E bwana, kampuni ya Google ambayo ina partnership na Android katika simu zake imekuja na muonekano mpya wa applications ambazo zitakuwa zinaonekana katika simu. Zile ambazo zilikuwa zina muonekano wa zamani zimebadilishwa kwa asilimia kubwa katika simu za Android. Mabadiliko haya yameanza kutokea tangu mwaka 2025, yanaendelea kubadilika mpaka mwaka huu 2026, na mpaka kufikia mwezi wa sita application karibia zote zitakuwa zimebadilika katika muonekano pamoja na gradient, rangi za application za Google ili kuleta utofauti na application ambazo zilikuwa zikitumika hapo awali. Kupata muonekano huo, basi utahitajika uupdate kifaa chako, ikiwa ni simu, tablet ama kifaa chochote ambacho kina run Android pamoja na application za Google. Application hizo ambazo zimebadilika katika mfumo huo, mabadiliko wa Google ni pamoja na application kama Google Gmail. Huu ndio muonekano wa zamani na huu ndio muonekano utakaokuja sasa. Google Drive, huu ndio muonekano wake wa zamani na huu ndio muonekano wake utakaokuja sasa. Google Docs, huu ndio muonekano wake wa zamani na huu ndio muonekano wake utakaokuja sasa. Google Sheets, huu ndio muonekano wake wa zamani na huu ndio muonekano wake utakaokuja sasa. Google Calendar, huu ndio muonekano wake wa zamani na huu ndio muonekano wake utakaokuja sasa. Google Tax, huu ndio muonekano wake wa zamani na huu ndio muonekano wake utakaokuja sasa. Google Keeps, huu ni muonekano wake wa zamani na huu ndio muonekano wake utakaokuja sasa. Google Voice, huu ndio muonekano wake wa zamani na huu ndio muonekano wake utakaokuja sasa. Google Meet, huu ndio muonekano wa zamani na huu ndio muonekano utakaokuja sasa. Google Chat, huu ni muonekano wake wa zamani na huu ndio muonekano ambao utakuja sasa. Google Forms, Google Sites pamoja na applications nyingi ambazo zinaendelea kuonekana kila wakati kuendelea kufanyiwa mabadiliko kadri updates zinavyoendelea kufanyika. E bwana, nimekupitisha kufahamu mabadiliko haya mapya yanayotokea katika applications za Google katika simu za Android. Endelea kufuatilia ili kupata updates mbalimbali zinazohusiana na masuala haya ya tech. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili usipitwe na kila ambacho kinatokea hapa, ikiwemo kwenye upande huo wa tech, michezo, burudani pamoja na masuala ya kijamii. Tukutane tena hapo baadaye.